Na mtazamaji, karibu. Mimi ni Ahmed Juma Bhalo na mwenzangu wa lugha ishara ni Ann Wangechi. Tunaanza na taarifa yetu kuu ambapo kamishna mkuu wa magereza aliyefutwa kazi Wycliffe Ogallo amekamatwa na polisi wa kitengo cha kukabiliana na ugaidi. Ogallo alikamatwa pindi tu baada ya brigedia mstaafu John Kibaso Warioba kuapishwa kuwa kamishna mpya mkuu wa idara ya magereza. Kabla ya kukamatwa kwake, Rais Uhuru Kenyatta alikuwa amebatilisha uteuzi wake na kumteua Warioba kuchukua mahala pake. Mabadiliko hayo yanawadia siku moja baada ya washukiwa watatu wa ugaidi kutoroka kutoka gereza la Kamiti katika hali ya kutatanisha.
Kamishna mkuu wa magereza aliyefutwa kazi Wycliffe Ogallo alikamatwa muda mfupi baada ya Rais Uhuru Kenyatta kufanya mabadiliko katika usimamizi wa idara ya magereza nchini. Ogallo alikamatwa na maafisa kutoka kitengo cha polisi wa kukabiliana na ugaidi na kupelekwa katika makao makuu ya DCI ili kuhojiwa. Wengine waliokamatwa walikuwa maafisa wawili wakuu katika idara ya magereza ambao walikuwa wanahusiana moja kwa moja na gereza la Kamiti Maximum wakati wafungwa hao watatu wanaohusishwa na ugaidi walipotoroka siku ya Jumatatu katika hali ya kutatanisha. Awali, Rais Uhuru Kenyatta kwenye taarifa iliyotiwa saini na msemaji wa Ikulu Kanze Dena alibatilisha uteuzi wa Ogallo na kumteua brigedia mstaafu John Kibaso Warioba kuwa kamishna mpya mkuu wa magereza nchini. Pindi tu baada ya kuapishwa kwa Warioba, Ogallo alikamatwa. Kwenye taarifa, rais aliagiza kuwa kwa kuzingatia kanuni za uongozi bora na katika muda ulioko wakisubiri kukamilishwa kwa uchunguzi, idara ya magereza inachukua hatua za kinidhamu dhidi ya maafisa wote wa idara hiyo ambao walikuwa kazini wakati wafungwa hao walipotoroka. Kiongozi wa taifa alimwagizia waziri wa usalama wa taifa na maafisa wote wa usalama nchini kuchukua hatua zifaazo kuwatafuta na kuwakamata wafungwa hao watatu ili kuwarejesha gerezani. Kiongozi wa taifa alitoa wito kwa Wakenya kutoa habari zozote muhimu ambazo zinaweza kusaidia kukamatwa kwa wafungwa hao watatu hatari, kwa vile usalama ni swala lenye umuhimu mkubwa. Yusuf Far, Darubini.
Na mtazamaji, naarifiwa kwamba polisi wanakanusha madai ya kumkamata Ogallo kinyume na habari ambazo tulikuwa tumezipata hapo awali na kukupeperushia sasa hivi ni kwamba polisi wanakana kuwa walimkamata Ogallo.